Duma TV, furahia burudani.
Mambo vipi?
Poa, Fresh.
Shwari? Mzuka?
Ah, kama sana.
Mbona kinyonge sana afu kama vile?
Kinyonge hamna kama, vibe kama lote, sema tu umeshindwa kulielewa vibe langu, yani liko tofauti kidogo. Yeah.
Umepokeaje mwaliko wa Duma kuja kuzindua TV yake hapa?
Kiukweli mimi kwanza was surprised kwa sababu kitu alichokifanya. Mimi wakati anasema kwamba kuna nazindua ofisi nini, nikadhani ni kitu ambacho kitakuwa yani flat, yani cha kawaida, lakini nilivyokuja kuona kafanya kitu kikubwa sana. Mimi binafsi nafsi yangu ina furaha sana kuona kama kuna mwenzetu ana fight kupitia, yani ana fight kuinua tena hii sanaa, yani kutuheshimisha sisi wengine. Yeah.
Unamtabiria nini 2020 ambao ni mwaka ukiugeuza, yani ukitoa 20 ya nyuma ukaweka mbele bado ni mwaka unasomeka vile vile 2020. Unamtabiria nini Duma?
Na mtabiria ukubwa zaidi, yani ukubwa zaidi, pesa nyingi, kazi nyingi, international. Yeah.
Na unaona Duma TV italeta impact gani kwenye swala zima la industry ya Bongo Movie?
Kwa sababu ni TV yetu, naamini mabadiliko yatakuwepo kwa sababu ukizungumzia Duma unazungumzia Bongo Movie, kwa hiyo hapa ni nyumbani, so naamini kuna vitu vingi sana vikubwa yani impact itakuwa kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Maybe sasa una nini cha kumshauri kwa sababu ameingia kwenye industry ambayo ina ushindani mkubwa sana, yani TV zipo nyingi. Unadhani ajipange kwa changamoto zipi ambazo unaweza hisi kwamba hizi lazima atakutana nazo?
Changamoto za yani kukatishwa tamaa ipo, kudharauliwa, kejeli, hivyo ni vitu ambavyo vipo vya kawaida sana ambavyo toka ametokea nadhani amekutana navyo. Kikubwa mimi cha kumwambia ni kwamba yeye afocus na kile alichoplan kukifanya toka anaanza sanaa. Yep.
Neno la mwisho kwa mashabiki zenu wa tasnia husika
Yani uvumilivu unakula mbivu, yani tuliumba aji wote wanavyojua, lakini 2020 ni kipindi kingine kabisa. So naamini kuna vitu vingi sana sana, sio Duma tu, kesho utasikia kwangu. Yani hivyo, so wao wakae tu, waendelee kutusupport.
na timu mwenye ti zake hapa town hapa ana kitu gani kipya 2020 tumalizie hapo.
2020 kuna mambo kama yote. Yani hapa, yani kwangu mimi ni kisima cha burudani. Chochote unaweza, yani wewe tarajia chochote kutoka kwangu muda wowote.